Naombeni tukae vizuri. Amina. Ndugu upande wa mwanaume peke yao na ndugu upande wa mwanamke peke yao. Wazazi peke yao, viti vyao tulikuwa tumewawekea pale. Wazazi pale, shangazi pale. Shangazi upande wa mwanamke ni upande ule, na upande wa mwanamke ni upande huu. Wajomba upande huu. Tukae vizuri jamani, tunataka tuanze sherehe yetu. Amina. Watoto pia naombeni wazazi mshike watoto wenu wasio wanakuja huku mbele, watavuruga mpangilio wa sherehe.
Mikono ya Yesu inalea, mikono ya Yesu inalea, mikono ya Yesu inalea, inalea, kweli inalea. Mikono ya Yesu inalea, mikono ya Yesu inalea, mikono ya Yesu inalea, kweli inalea. Mikono ya Yesu inalea, kweli inalea. Mikono ya Yesu inalea, mikono ya Yesu inalea, mikono ya Yesu inalea, inalea. Tukala jalalani, mikono ya Yesu ilitulea. Leo tu kwa makosa ya kusingiziwa, kumbe ndiyo njia yetu ya kuelekea Ikulu. Mikono ya Yesu inalea, mikono ya Yesu.
Mpaka nimeanza manake wameshafika. Makofi kwao tafadhali. Jipigieni makofi kwa kweli. Sherehe poa. Naanza na ndugu wageni waalikwa, karibuni sana popote pale mlipo, marafiki, dada, kaka, wazazi, karibuni sana. Amina. Pia wakubwa zangu shikamoni, wadogo zangu mambo, tunaolingana habari za sasa hivi. Jipigieni makofi tena.
DJ Klaus, the Vibes Master.
Tunaanza sherehe yetu jamani. Karibu mchungaji, popote pale ulipo mchungaji Gerard Mwanauta, karibu uweze kuomba kwa ajili ya kufungua sherehe yetu. Karibu, makofi kwake tafadhali.
Katangaza hautoinuka, maana walijua ukisimama wewe ni namna nyingine, maana walijua ukisimama wewe ni mtu mwingine.
Studio. Makofi, makofi na vigelegele. Haleluya. Studio kamata, karibu.
Tufunike macho niombe. Mungu Baba, nakushukuru kwa ajili ya sherehe ya leo. Ninasema ni asante kwa kuwa Bwana jambo hilo lilipanga tangu zamani, na leo tena Bwana tuko mahali hapa. Naomba Roho Mtakatifu akatufunike na yote atakayofanyika hapa yafanyike kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo tunaifungua sherehe hii sasa. Bwana Yesu, endelea kuibariki na kuiponya katika jina la Yesu, amen.
Studio twende hewani. Makofi na vigelegele jamani. Sherehe yetu ndio kwanza imeanza. Makofi na vigelegele. Nitambue uwepo wa ndugu upande wa mwanaume popote pale mlipo. Nitambue uwepo wa ndugu upande wa mwanaume. Tunaomba mtupungie mikono. Hao ni ndugu upande wa mwanaume. Haleluya. Pia nitambue uwepo wa ndugu upande wa mwanamke. Ndugu upande wa mwanamke ampo? Nitambue uwepo wenu. Makofi na vigelegele kwao. Naomba ndugu upande wa mwanaume, pande mbili hizi ziweze kusimama kwa ajili ya kukaribishana. Karibu ndugu upande wa mwanaume, simameni muweze kuwapokea ndugu upande wa mwanamke. Studio twende hewani, studio naniangusha.
Yesu alisema wacheni watoto waje kwa watoto.
Upande wa mwanaume, makofi na vigelegele jamani.
Alionyesha upendo kwa watoto.
Haleluya.
Mtoto mwenzio muone kama mtoto wako. Endesha gari pole pole usije kugonga mtoto mbele.
Ndugu upande wa mwanaume na mwanamke, makofi na vigelegele.
Mwenzio muone kama mtoto wako. Endesha pikipiki pole pole kama mtoto wako.
Haleluya. Hawa haleluya.
Mtoto mwenzio ni wako. Mtoto mwenzio ni wako na wewe kama mtoto ni wako.
Wanawapokea sasa. Hawa ni ndugu sasa.
Wanasema umwana wa moyako wako. Mtoto mwenzio muone kama mtoto wako.
Cheza, jiachie tu. Shakuwa pamoja. Jiachie, jiachie, jiachie.
Oh, Mwanza Wasukuma wanasema mwana wa Nzengano, Wahaya wanasema mwana wa Mwatani wawewa.
Madansa mkijiandaa.
Mtoto mwenzio muone kama mtoto wako.
Madansa, madansa mkijiandaa.
Waha wa Kigoma wanasema mwana umugezi ni uwawe.
Madansa.
Mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako.
Madansa mkijiandaa. Wanaagana hivyo.
Wachaga wanasema mwana wa mundu ni yofo. Mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako.
Madansa mkijiandaa.
Iringa wanasema mwana wa muyako bao. Mtoto wa mwenzio.
Karibuni Amani Kwaya kwa wimbo mmoja tunavyosubiri maharusi wetu na madansa. Karibuni Amani Kwaya kwa haraka haraka. Makofi na vigelegele wewe.
Haleluya, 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 haleluya Baba, haleluya Yesu, haleluya Bwana, haleluya Baba, haleluya Bwana, haleluya Yesu.
Kwa upendo wako ajabu ulionitendea, ulionitendea, kwa miujiza yako ya ajabu ulionitendea, ulionitendea. Kwenye ile ajali Baba nilipona, kwenye ule ugonjwa Yesu nilipona, yani kwenye ile kesi Baba nilishinda.
Haleluya Bwana, haleluya Baba, haleluya Bwana, haleluya Yesu.
Gelegele. Haleluya. Makofi kwa Bwana. Risha wewe vyema Yesu.
Adui zangu umewamaliza, furaha yangu umeiba tena, sioni giza.
Haleluya.
Adui zangu umewamaliza, furaha yangu umeirudisha, na mbele yangu unaniongoza, ni mwanga tena, sioni giza.
Yesu wewe, zaidi ya kumtumikia tu ukiwa hai duniani. Haleluya.
Haleluya Baba, haleluya Yesu, haleluya Bwana, haleluya Baba, haleluya Bwana.
Kusifu kwa vigelegele, kwa vinanda, kwa vinubi. Ee Yesu, amani kusifu kwa kucheza, kwa kuimba, kwa kuruka. Ee
Mpaka hai mpaka leo upo, hauna cha kumlipa zaidi ya kumtumikia.
Hivi nikulipe nini? Nikupe nini?
Hakuna cha kumlipa Bwana, haleluya, zaidi ya kumtumikia yeye. Amina. Madansa popote pale mlipo, madansa tafadhali fanyeni wepesi popote pale mlipo. Studio twende hewani. Safisha njia, ndo wanaingia hao.
Ni Mungu amefanya, amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi.
Haleluya.
Ni Mungu ametenda, ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu.
Tusimame jamani, tusimame.
Hivi nilivyo mimi,
Hao ni madansa ndo wanaingia jamani.
yani mimi kupona, ni Mungu, ni Mungu, sio mimi.
Ni Mungu ametenda. Tuko hapa ni kwa ajili ya Bwana tu.
Ni Mungu amefanya, sio akili zangu wala ujanja wangu. Ni Mungu ametenda, ni Mungu, ni Mungu. Ndiyo maana nalinga naye.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Waliponifukia chini hawakujua nina Mungu, wanashangaa nimeota, imekuwaje?
Haleluya.
Waliponifukia chini hawakujua mimi ni mbegu, wanashangaa nimeota, imekuwaje? Walinipiga vita nisiende mbele, walinipiga vita mimi nisiinuke. Mungu amefanya tofauti na mawazo yao. Ni Mungu amefanya, ni Mungu Hivi nilivyo
Haleluya. Amefanya. Ni Mungu amefanya, sio mimi.
Yani mimi kupona ni Mungu ni Mungu, sio mimi, Ni Mungu amefanya, sio akili zangu wala ujanja wangu.
Ni Mungu ametenda, ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, amefanya, Ni Mungu amefanya, sio mimi.
Ni Mungu ametenda, ni Mungu
Ni Mungu ametenda, ametenda,
Makofi kwao na vigelegele.
Nalinga.
Ni Mungu ametenda wewe. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya uweza wake.
Alipangalo Mungu mwanadamu hawezi kupinga, hawezi kupinga.
Tusingekuwepo hapa bila yeye. Haleluya. Haleluya.
Hivi nilivyo mimi,
Mungu amefanya, sio mimi.
Yani mimi kupona ni Mungu, ni Mungu,
Ni Mungu ametenda, ametenda, ni Mungu ametenda,
Kamata studio, kamata studio.
Ni Mungu amefanya, sio akili zangu.
Kamata studio. Kamata studio. Wanapendeza wapendezi? Wamependeza hawajapendeza? Makofi kwao tafadhali.
Hey, we have a Father in heaven who never ever fails us. Hallelujah.
Wanaomba Yesu. Oh, twende. Sawa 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 sawa. Kwa muda huu namleta kwenu mbele yenu besti wa bibi harusi mtarajiwa. Popote pale ulipo, karibu. Wameshakusafishia njia. Karibu.
Kaanguka. Hallelujah. Twende. Twende.
Kofi na vigelegele. Anaingia ni besti wa bibi harusi. Ukimwona ni kama bibi harusi mwenyewe.
Daktari anasema hauna dawa. Don't stress.
Ona.
Baba anayesema mawazo mema siku zako zote za maisha yako.
Amependeza. Haleluya.
Anasema umuite naye atakuitikia, atakuonyesha mambo makubwa na magumu.
Kamata studio, kamata studio. Amependeza nani? Shauri ya nani? Amina. Bwana wabariki. Kwa wakati huu anaingia bibi harusi wetu mtarajiwa. Haleluya. Popote pale alipo, namleta kwenu Mary Ramadhan, karibu na Mungu akubariki.
DJ Klaus, when they grow the f up, it's the one.
Karibu mama, popote pale ulipo. Mary Ramadhani, karibu popote pale ulipo. Studio twende hewani. Haleluya. Besti anaenda kumpokea mwali wake. Haleluya. Ni Bwana amefanya. Ni Bwana peke yake. Haleluya. Ni Yesu amefanya. Makofi na vigelegele. Haleluya. Tucheze na bibi harusi jamani. Tucheze na bibi harusi wetu mtarajiwa. Twende, twende, twende wana mama. Malkia wa nguvu. Tucheze pamoja na mwali wetu jamani. Haleluya. Wamama, wamama, makofi na vigelegele. Ni Bwana ndiye aliyefanya, wala si kwa akili zetu, bali ni Bwana tu kwa wema wake ametufanikisha siku ya leo. Tumefika tukiwa salama. Hili tukio ni kubwa ajabu. Ni Bwana amefanya, ametuvusha katika mitego ya ujana, hatimaye ameifanikisha siku ya leo. Haleluya, haleluya. Makofi, makofi watu wa Bwana.
Huyo ndio mwali wetu jamani. Cheupe wetu jamani. Tunamuaga siku ya leo. Ni Bwana amempendelea. Bwana amemfanya kuketi pamoja na wakuu. Studio kamata tafadhali, tunaomba turudi kukaa. Jamani na makamera woman, turudi kukaa jamani. Karibuni Amani Kwaya kwa wimbo mmoja. Maharusi wetu tunaomba mkae. Wanamwakilisha vyema Yesu wao. Haleluya.
Mbona wajisumbua baba, mbona wajisumbua?
Iko njia ipendezayo machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Iko njia ifaayo machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Iko njia ipendezayo machoni pa mtu, lakini
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Oh, toka Ilembo.
Ni kweli kwamba uchumi ni mgumu, wafanya kazi mbalimbali hufanikiwi. Usitoe kafara, usiwe mwizi, hiyo sio njia ya kumaliza tatizo. Ni kweli kwamba ndoa yako inayumba, mume kakuchiti wewe mama, mke kakuya ya kumaliza tatizo. Ni kweli kwamba unasongwa na mawazo, usijinyonge, hiyo sio njia ya kumaliza tatizo.
Hiyo sio njia ya kumaliza tatizo mpendwa. Tatizo lako linamalizwa na Yesu wewe. Huo ni ujumbe toka Amani Kwaya.
Mwamini Bwana Yesu we, yeye anaweza kukubali Mwokozi, yeye anajibu. Mwamini Bwana Yesu atalimaliza, hata kama mateso ni mengi kiasi gani Bwana Yesu yupo, atayakimbiza kwamba anaweza, yatatoroka toroka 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 ukimwamini na kumukubali kwamba anaweza. Ndiyo maana ninasema njia hizo bila
Haleluya. Achana na njia mbaya mpendwa.
kiroho na kimwili, wewe kama baba ninasema umalaya na wizi, acha ndugu, oh, sio salama, sio salama, ninasema
Hizi ni siku za mwisho. Kimbilia Yesu wewe, ndio kila kitu kwenye maisha yako. Kidunia, mambo yasiyofaa mbele za Bwana. Kimbilia Yesu wewe. Hao ni amani.
yeah, nakwambia kiroho na kimwili.
Rudi kwa Yesu, atakufanyia mabadiliko, atakufanya uwe salama. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya.
Sijiwezi, mimi mnyonge, niongoze Bwana. Sijiwezi, mimi mnyonge, niongoze Bwana. Ya Baba, ipo kwenye shimo, ipo.
Waliokuja na vigelegele mchapie Yesu wewe. Waliokuja na makofi ya shangwe mpigie Yesu wewe. Haleluya.
Bwana akubariki sana.
mbele yangu.
Anayeweza kutuokoa ni Yesu tu.
Niongoze Bwana, sijiwezi, mimi mnyonge, niongoze Bwana, tena Baba,
Hatuwezi bila wewe Yesu. Hatuwezi lolote bila msaada wako. Makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Makofi na vigelegele wewe.
Maisha yangu tegemea Baba, wewe Mungu wangu, wewe ngao yangu, wewe kinga yangu, uniokoe, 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 uniokoe.
Makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Warudie wasirudie? Warudie wasirudie? Siwaelewi. Warudie wasirudie? Warudie wasirudie? Warudie wasirudie? Haya, jichapieni makofi mara tatu. Anapokaribia tusimame tuweze kucheza kidogo. Tusimame, tusimame. Karibu studio. Studio twende hewani.
Onjeni muone utamu wa Yesu we. Mama we, onjeni utamu wa Yesu we.
Twende, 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 twende.
Mwenzenu nimeonja utamu wa Yesu we.
Cheza, cheza.
Usione nina raha, nimeonja utamu wa we. Nimeonja utamu we, mama. Utamu we. Nimeonja utamu we. Utamu we. Nimeonja utamu we. Utamu wa Yesu we. Utamu wa Yesu we. Utamu wa Yesu we. Utamu wa Yesu we.
Twende, twende, twende. Haleluya. Watu wametendewa, watu wamepokea miujiza, watu wamebarikiwa.
Viko vingi vitamu lakini mwisho wake mauti.
Wewe
Viko vingi vitamu lakini mwisho wake kilio. Vingine ni vitamu lakini mwisho wake mwisho vichungu kama shubiri. Ni vitamu lakini mwisho vinawasha kama upupu. Ni vitamani bali kwa njia ya msalaba tumepewa utamu wa Yesu.
katika tumaini lake. Twende.
Mbinguni tunakwenda bure, uzima tunapata bure, wokovu tumepata bure, amani tunapata bure.
Haleluya. Kabisa.
Utamu we, nimeonja utamu we, mame mame. Utamu we, utamu wa Yesu we, utamu wa Yesu we, utamu wa Yesu we, utamu, utamu we, utamu, utamu we, utamu, utamu wa Yesu we.
Upande wa mwanaume, karibuni, ni upande huu. Wamependeza hawajapendeza? Wamependeza hawajapendeza? Shauri ya nani? Shangilie Bwana, makofi na vigeregere. Ajiwa. Karibu studio. Binti, simama popote pale ulipo.
DJ Klaus, the Vibes Master.
Mtafute mmeo mtarajiwa. Simama, karibu studio, twende wani. Binti simama, simama mwali wetu, umtafute mmeo mtarajiwa.
Ooh, Ukanifanya mimi wa thamani,
Makofi na vigeregere. Anaenda kumtafuta chaguo la moyo wake.
In you I found myself.
Wewe binti amechachuka, binti wa Yesu huyo, ana furaha na amani, anakwenda kutafuta lililo.
Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai.
Usingekuwa upande wangu
Tafuta mama, hakikisha. Makofi na vigeregere.
Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai.
Tafuta, tafuta binti,
When the enemy came in like a flood, ukanipa ushindi, ukanitengenezea tabasamu, sasa mi mshindi.
tafuta furaha ya moyo wako, tafuta asali wa moyo wako, tafuta, tuletee mama, fahamu, tuletee tumuone. Anamtafuta asali wa moyo wake,
Wanyonge, ndio naimba eshe Baba.
anamtafuta mume mtarajiwa. Tafute mumeo mtarajiwa dada, usikate tamaa. Safari
Haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai.
bado hajamuona, bado hajamuona.
In you I found myself.
Ke mume mtarajiwa mpaka kwenye gari, anatafuta mpaka kwenye gari,
Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai.
Mimi wa thamani, nakupenda kutoka moyoni.
anamtafuta asali wa moyo wake.
Turn my morning into dancing.
Uko wapi? Uko wapi mme wangu mtarajiwa? Binti analia, binti ana maumivu, anatafuta hadi ndani ya maji.
Umenipiga bonge la surprise.
Bonge la surprise, umenipiga bonge la surprise.
Mumeo mtarajiwa yupo. Naomba njia, naomba njia hapa, naomba njia.
The Vibes Master.
Tafuta mama, tafuta chaguo la moyo wako.
Haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana.
Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai.
Naomba njia hapa, naomba njia. Binti analia, yuko wapi mume mtarajiwa?
In you I found myself. Peke yangu.
Wewe ndo mtetezi wa
Tafuta, tafuta, usikate tamaa.
wanyonge, ndio naimba eshe Baba, asante kwa yote umefanya.
Hatimaye amempata.
Asante kwa yote umefanya. Ndio naimba eshe Baba, asante.
Hujaruhusiwa kushikana.
Asante kwa yote umefanya.
In you I found myself. Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai. In you I found myself. Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai.
Karibu, karibu baba.
Ukanitengenezea tabasamu, sasa mi mshindi.
Huyo ndo baba harusi wetu mtarajiwa. Makofi na vigelegele kwa ajili yake. Haleluya, haleluya.
Wanyonge, ndio naimba eshe Baba, asante kwa yote umefanya.
Makofi na vigelegele kwao. Haleluya. Studio, studio kamata. Studio, studio, studio.
Ndio naimba eshe Baba, asante.
Studio kamata. Studio huo makini. Asifiwe sana. Wamependeza hawajapendeza? Wamependeza. Unajua kwa nini hawajakaa? Nikwambie siri kwa nini hawajakaa. Yupo mshtaki wao amekaa kwenye viti vyao. Piga makofi.
Watu hawataki mchezo kwa mali yao. Yupo mshitaki amekaa, hawataki mchezo. Haleluya. Harusi anaomba faini. Inaonekana kwa Kiswahili cha faini kutoka kwa baba harusi. Hela yoyote alionayo aninong'oneze.
Yani umenipenda wakati sikustahili. You are the one I lean on when I am so tired. You are the rescue when I need a hand. You are my rescue when I need your hand. Let me dance for you. And let me sing your glory. And let me say it all. If it wasn't for your love and mercy, your love and mercy, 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 your mercy, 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 your Lord of mercy, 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 your mercy, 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 your Lord of mercy. Yeah, Papa, way, mercy, you deserve the glory. Yeah, Papa, way, you deserve the glory. On my wedding day, Papa, merci, merci, graduation day. Merci, merci, promotion. Nous disons merci. Maneno yako matamu nayasikia, mkono wako imara unanishika, nikikuomba Baba huchelewi, nikikuita Baba huitika, nikuimbie unisikie, usikie sala yangu.
Viti ndo hivyo. Karibuni. Makofi na vigeregere.
Umenipiga bonge la surprise, ukanifanya mimi wa
Afi. Mbona tumenuna jamani? Mtarajiwa ana zawadi ya kumpa mmewe mtarajiwa. Karibu bibi harusi na zawadi yako, kampe baba harusi wako mtarajiwa. Karibu mama, karibu. Makofi na vigeregere.
In you I found myself. Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai.
Studio kamata, studio. Studio kamata. Haleluya. Bibi harusi wetu mtarajiwa. Makofi na vigeregere. Amebeba Biblia, Agano Jipya na Kale. Naomba umkabidhi baba harusi mtarajiwa zawadi hiyo. Makofi na vigelegele. Haleluya. Studio twende wani. Makofi na vigelegele. Haleluya. Amempa kilicho chema. Haleluya. Hajampa kitu kinachoharibika, bali amempa kitu kinachodumu milele. Ni Biblia. Haleluya. Studio mtoe
In you I found myself. Peke yangu haiwezekani.
makofi na karibu uketi baba harusi mtarajiwa, keti. Bibi harusi wetu mtarajiwa pia keti. Keti. Wamependeza hawajape. Makofi na vigelegele kwa ajili yao. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanaposhusha studio twende wani, karibuni.
Enda upepo upe kweli Yesu we unaweza, kweli Yesu we unaweza, yani unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza.
Haleluya. Makofi na vigelegele kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na ratiba yetu. Ni wakati sasa nakwenda kumnyenyua bibi harusi wetu mtarajiwa aweze kutupa utambulisho. Haleluya. Karibu bibi harusi na Mungu akubariki. Studio twende wani.
Kwa yote na nzengo pia. Utambulisho ni kama ifuatavyo. Namtambulisha mume wangu mtarajiwa popote alipo, Daniel Alfred Kangezi asimame. Nawatambulisha wazazi wangu wa kiroho popote walipo, baba Mwanauta na mama. Nawatambulisha wazazi wangu popote walipo, baba na mama.
Nawatambulisha shangazi yangu popote alipo asimame. Dada zangu, kaka zangu, wadogo zangu popote mlipo msimame. Karibuni sana.
Popote mlipo msimame. Babu, bibi, popote mlipo msimame. Karibu na Mungu akubariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumtambulisha shangazi yangu tulikuja naye, naomba usimame upunge mikono.
Klaus, the Vibes Master.
Pia naomba nitambulishe kaka zangu mliofika mahali hapa, naomba msimame mpunge mkono.
Sisi ni kiboko yao. Chao.
Pia naomba msimame dada zangu tufuatana nami. Bibi zangu tuambatana na nyinyi. Amen. Okay. Nitaka nisikie. Nitaka nisikie. Napenda kumtambulisha mchungaji wangu wa kwa mke naenda kuchukua, naomba sana punge mikono. Kwa nini hajaanza na mke mtarajiwa? Kwa sababu najua huyo ndo nitakaenda kuishi naye muda wote. Napenda na yeye nimtambulishe, asimame apunge mikono.
DJ Klaus.
Asante, hapo nimemaliza.
Makofi mara tatu kwa ajili ya utambulisho. Makofi mara tatu. Kutoka Senta Maturubai, karibu uombe kwa ajili ya neno. Karibu na Mungu akubariki.
La Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mtakatifu, Mungu wa matendo makuu. Sante Baba kwa ruhusa yako tuko hapa. Baba, tazama umeanza nasi tangu mwanzo tulipokuwa tunaziandaa sherehe hizi. Saa imefika, wakati wako, mtumwa wako anasimama kwa ajili ya neno lako Bwana, ambalo litatoa maelekezo kwa ajili ya tukio hili Mfalme. Nakushukuru Baba wa mbingu na nchi kwa sababu upo hapa tangu mwanzo na hata sasa utathibitika. Katika jina la Yesu, mtumie mtumwa wako kama upendavyo wewe, kupitia Roho Mtakatifu. Amen.
Endelea, nimwinue katibu wa kanisa akusalimie. Karibu.
Asifiwe. Bwana asifiwe. Ninayo mengi sana ya kusema, lakini kwa sababu ya furaha iliyomo ndani ya moyo wangu, nipende kuwatakia maandalizi mema ya harusi kubwa itakayofungwa tarehe iliyopangwa na wakati uliopangwa. Mungu awabariki.
Yaani kuoa na kuolewa ni mpango wa nani? Wa Mungu kabisa. Kwa hiyo nitazungumzia kipengele kimoja tu hicho, kuoa na kuolewa ni mpango wa Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18, nitasoma hadi ule mstari wa 24. Biblia inasema, Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanya kutoka katika ardhi kila mnyama wa mwitu na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje kila mnyama na kila kiumbe kilicho hai. Jina alilokiita Adamu likawa ndiyo jina lake. Mstari wa 20, Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na kila ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu Biblia inasema mstari wa 21, Bwana Mungu akasema, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akatoa, kisha akatwaa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake, na yule Adamu ule ubavu alioutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Adamu ndio mtu wa kwanza kuumbwa, na Adamu aliumbwa kutokana na udongo, sanamu kama ya mwanadamu. Biblia inasema akapulizia pumzi ya uhai, yule mwanadamu akawa hai. Adamu akawa anaishi katika bustani ya Edeni akiwa peke yake. Sasa Mungu alipoona kwamba huyu mtu si vizuri awe peke yake, maana alipewa jukumu la kutunga majina wanyama, ndege wa angani na vitu vyote. Biblia inasema lakini hakuwepo mtu wa kumsaidia. Mungu akasema sio vizuri mtu akae peke yake. Ndipo Mungu sasa akamletea Adamu usingizi, akatoa ubavu wake na nyama kidogo hapo, akatengeneza mwanamke. Adamu alipokuwa anaamka akasema, huyu ni nyama katika nyama zangu na ni mifupa katika mifupa yangu, huyu ataitwa Hawa, yani mwanamke. Hebu mshangilie Mungu aliye hai. Kwa hiyo kuoa na kuolewa ni mpango wa nani? Ndio wakati ule Adamu angekuwa na mke wake, maana yake hata yale majina ya wanyama, baadhi ya wanyama majina yao yangebadilika. Maana yake angekuwa akitunga akisema huyu ni tembo, Hawa anasema hapana, tusiseme tembo, tumuite sisimizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ya neno mtu wa kumsaidia. Na nataka nikwambie, hakuna jambo zuri kama mtu kuishi maisha mazuri ya kuwa na amani mtu na mke wake. Shangilie Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo zuri. Nataka nikwambie, sijajua lakini pia yani mwanamke ni sawa na ua la mwanaume. Shangilie Mungu aliye hai. Yaani mwanaume anapotoka kwenye shughuli zake, amefanya, amechoka, labda wamemkwaza au huko wamegombana, yani anaporudi nyumbani akiita tu Mama Malando, abe, stress zote zinaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwanamke ni kitu cha thamani. Hebu mshangilie Mungu aliye hai. Kwa hiyo ni jambo la yani kama umeoa na unaishi na mke wako na maisha yanaendelea vizuri, hakuna jambo la kujivunia kama hilo. Bwana asifiwe sana. Wanashtuka kwani? Kwa sababu umesema umefanyeje? Kwa hiyo nataka niseme, nimalizie kwa kusema kwa kweli hakuna jambo zuri kama mtu kuishi na mke wake. Aliyekuja kuharibu hapo katikati, anayeharibu ndoa za watu ni nani? Shetani anapoingia kwenye ndoa. Shetani anapoingia kwenye ndoa, kiburi kikainuka, kila mtu hataki kushuka, kila mtu anapanda, hapo ndipo panapoharibika. Lakini nataka nikuhakikishie, Mungu Baba nakushukuru. Asante kwa maneno mafupi niliyozungumza mahali hapa. Ninaamini kwamba we ni Mungu ambaye umetukutanisha mahali hapa Bwana kwa ajili ya jambo jema. Na ndio maana tumelinena neno lako, kwa kuwa Mungu ndio uliyeumba vitu vyote, na mpango wa kuoa au kuolewa ni mpango wako. Ndio maana umesema mwanamke atamwacha baba yake na mama yake, na mwanaume naye atamwacha baba yake na mama yake, hao watakwenda kuwa mwili mmoja. Wewe ni Mungu uliyeanzisha haya.
Kwa jina la Yesu ninakushukuru. Asante na kwa sherehe hii Baba, endelea kuibariki na kuiponya. Lakini nalani mapepo na nguvu za giza, roho za ajali, roho za magonjwa, kwa jina la Yesu nazifunga zinyamaze kimya kwa damu ya mwana kondoo. Waliopo katika umati huu Baba, na wale ambao hawajafika, asipungue hata moja, waje washuhudie tukio la ajabu siku ya Jumamosi. Asante kwa sababu utafanya kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen.
Tusimame jamani, keki yetu inaingia. Tusimame wanadhengo, ndugu jamaa na marafiki, wazazi, tusimame kwa ajili ya kupokea keki yetu. Tusimame, matroni karibu. Gelegele kwao. Haleluya. Keki imetoka Dubai, haijaja kwa mbio za mwenge wala haijaja kwa magari ya mkaa. Imekuja kwa ndege, imepita nchi na nchi, imevuka viwango kwa viwango. Keki ni tamu.
Ya kukuona ukihangaika na mioyo yao ikaburudika, walifurahi kusikia umeharibiki.
Haleluya.
Na nyingine na walijua ukisimama wewe ni mtu mwingine.
Keki yetu inashushwa taratibu katika meza. Keki inawekwa mezani taratibu, inawekwa mezani taratibu.
Kwa nini na wewe upate wao wana vyeo sawa, walikusaidia
Keki yetu nzuri ngazi 4. Wewe makofi na vigelegele.
kuwa msaada, wasingekudhalilisha.
Haleluya, haleluya.
Walizoea kila jambo jema hutoka kwao tu, walobobea wamewekwa kando, umepata nafasi.
Madansa, twende tukakae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Keki yetu iko mbele hapa, inapendeza mno. Haleluya. Ina rangi nyeupe kama mioyo ya bibi harusi na bwana harusi watarajiwa. Haleluya. Mioyo walionayo ni meupe kama keki. Amina. Makofi mara tatu tatu. Haleluya. Keki yetu imekwisha kufika mezani. Nitakwenda kuomba kwa ajili ya keki hii. Wanapoenda kukata keki hii, kazae matunda mengi ndani ya mioyo yao wote watakaoshiriki kuila. Haleluya. Tuombe, funika macho. Simba wa kabila ya Yuda, ninasema asante mfalme wa amani. Tuko mbele zako majira haya Mwokozi. Umetuongoza Baba katika vipindi vyote vilivyopita. Ni wakati Baba watoto wako tunakwenda kula keki mfalme. Tunahitaji neema zako zikamwagike katika keki mfalme wa amani. Yale matunda 9 kilo uliyoandika katika Wagalatia Mwokozi, yakatende kazi ndani ya moyo wa kila mmoja mmoja utakaoshiriki keki hii. Ni katika jina la Yesu naachilia keki hii Baba mikononi mwako. Nimeomba na kushukuru. Amen. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Na kwenda kumsimamisha bibi harusi pamoja na besti wake. Karibuni msimame studio, twende wani wanapokwenda kukata keki yetu. Naomba makofi na vigelegele.
Iko neema, neema tufanyayo tumenitengeneza. Amenitengeneza huyu baba. Jana nililia mwenzio, amenitengeneza huyu baba. Jana niliteswa sana,
Bwana Yesu asifiwe. Studio kamata, studio shika.
amenibadilisha.
Haleluya. Keki yetu pambe sio pambe. Keki yetu safi. Ni wakati huu sasa bibi harusi wetu mtarajiwa, kamata kisu chako pamoja na besti wako, kamata kisu hicho, inua juu. Jamani, kisu chetu ndio hicho kimeinuliwa juu. Makofi mara tatu. Studio usiniangushe. Anapokwenda kushusha kisu hicho kwa ajili ya kukata keki hii, jamani, nahitaji makofi yenu. Haleluya. Malkia wa nguvu, mmepoa sana wa mama, sijategemea kama mnaweza mkaniangusha kiasi hicho. Jamani, tunaomba kwa muda huu studio anakwenda kushusha kisu kwenye keki. Naomba makofi mengi na vigelegele. Studio twende wani. Wanakata keki yetu ya upako, keki yetu nzuri. Makofi na vigelegele kwao. Haleluya, haleluya. Besti nisaidie nikatie vipande, besti nikatie vipande vipande. Makofi na vigelegele jamani. Haleluya, haleluya.
Amenibadilisha, amenitengeneza
Mingi. Twende kwa haraka, twende kwa haraka.
amenibadilisha leo,
Kamata studio. Kamata studio. Haleluya. Keki yetu ipo tayari, imeshakatwa, inapendeza haipendezi? Tumepoa jamani. Inapendeza haipendezi? Sasa naomba bibi harusi wetu mtarajiwa umlishe besti yako keki. Naomba umgeukie umlishe besti yako keki. Oh, karibu. Bibi harusi mtarajiwa mlishe besti yako keki. Makofi na vigelegele. Besti pia chukua umlishe bibi harusi wetu mtarajiwa. Keki yetu ni tamu ajabu. Karibuni wazazi wa bibi harusi, mle keki baba na mama, karibuni. Shangazi karibu. Mama mkubwa, mjomba karibuni, twende na muda. Karibu wazazi, mlishwe keki upande wa bibi harusi. Wajomba, wazazi, shangazi, karibuni. Studio, twende one studio.
Alitakiwa na wengi huyu, umenitunuku
Karibu mchungaji, nawe uweze kula keki. Karibu mchungaji wa Senta Maturubai, katibu mchungaji Gerard Mwanauta, karibuni mle keki kwa haraka.
wewe peke yako sweet love, umenipa wewe nikutunze
Wanapotoka wazazi mnafuata nyie.
wewe peke yako sweet love, I love you, I love
Karibu bibi harusi, walishe keki wazazi wako. Walishe vina vigelegele, twende kwa haraka wapendwa. Wachungaji, katibu, karibuni tusimame tuweze kula keki.
forever, forever, forever.
Kaka wa bibi harusi, dada, twende kwa haraka. Wajomba wa bibi harusi, baba wa bibi harusi, shangazi, mamdogo, tule keki kwa haraka. Karibuni, karibuni.
Wewe zawadi yangu forever.
Haleluya. Tunaomba bibi harusi wetu mtarajiwa upeleke keki kwa wazazi upande wa mwanaume. Karibu, twende kwa haraka. Ndio mwanaume, keki hiyo naomba muipokee.
Forever.
Keki inakuja hata mnapoenda kuila ikawafanikisha katika maisha yenu ya kiroho na ya kimwili.
Nikulinde adui asikuone, nitatoa na sadaka iwe ulinzi wetu na watoto wetu.
Haleluya. Keki inapelekwa kwa magoti.
Chonde chonde uwahi kurudi ukitoka, chakula kipiti shingoni mpaka nikuone wewe.
Wakabidhi, wakabidhi mama.
You know I love you today. You know I love you forever. Nitaongea na dalali mwenye kiwanja mwezini, tujenge tuishi mimi na wewe.
Haleluya, haleluya. Asante mama kwa kutuwakilisha.
Baby, I love you today.
Rudi mama. Rudi kachukue keki ile uweze kupeleka kwa wazazi wako upande wako.
Baby, I love you tomorrow.
Gele gele.
Forever. Baby,
Wazazi wa kiume naomba mkae.
baby, I love.
Na keki inayofuata inaenda upande wa bibi harusi mtarajiwa. Naomba mpeleke keki hiyo kwa heshima na taadhima. Makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Keki inaenda kwa magoti. Watoto tunaomba njia hapa watoto. Ndo nakuaga hivyo mama yangu. Pokea keki utanikumbuka.
Uliteseka siku ya kunitoa duniani.
Haleluya.
Thamani ya malezi yako siwezi kuyalipa. Nani kama mama?
Nakupa hii keki mama kama ishara ya upendo. Sina cha kukulipa, ulikonitoa ni mbali mno. Nikianza kusimulia sioni malipo. Sioni ni malipo gani atakayoweza kufikisha mama kwa malezi ulionilea. Chukua keki hii mama yangu kama ishara ya upendo tu mama. Nakupenda mno mama na nitakukumbuka. Haleluya. Keki inatolewa kwa machozi. Mwani wetu analia. Analia kumwacha mama yake. Pokea mama, ukanikumbuke. Siache kunililia kwa Mungu mama. Naenda kupambana na maisha yangu. Usiache kuniombea mama. Makofi mara tatu kwa keki zetu. Haleluya. Tumemaliza. Haleluya. Naombeni makofi, hamjanipa makofi kwenye keki. Makofi mara tatu.
Makofi mara tatu. Naomba mkae. Bibi harusi wetu analia jamani. Matroni, naomba nimtoe keki hiyo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaingia katika kipindi cha zawadi. Haleluya. Andaa zawadi yako uliyokuja nayo. Watu wa EAGT, andaeni zawadi zenu.
Mama, ninakuheshimu mama. Mama, ninakuheshimu mama. Ukitoa Mungu mbunge ni wewe, ni wewe, ni wewe. Waziri ni wewe, ni wewe, ni wewe. Raisi ni wewe, ni wewe.
Wa bibi harusi. Makofi na vigelegele. Haleluya. Hizo ni zawadi za wazazi. Wanampa binti yao kwa ishara ya upendo kwamba binti kaanze maisha. Usipate shida binti yetu. Vya kuanzia tunaleta mama. Makofi na vigelegele. Amani Kwaya mkijiandaa. Amani Kwaya haraka haraka. Kikundi cha Katisunga sokoni kwa bibi harusi. Kikundi cha Katisunga mkijiandaa.
Ukitoa Mungu mbunge ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Amani Kwaya, Amani Kwaya. Wanapotoka wazazi mnaingia Amani Kwaya, twende na muda.
Waziri ni wewe, zenye maneno mazuri uone. Hatena nitazichanga na sarafu nikupe zako kutoka moyoni.
Kikundi cha Katisunga sokoni. Amani Kwaya, Amani Kwaya. Wanapomaliza wazazi zawadi, Amani Kwaya mnafata.
Uliponipa wakati mama yangu hauna, sijasahau sadaka zako kutoka moyoni mama.
Wanapomaliza wazazi, Amani Kwaya mnafata. Kikundi cha Katisunga sokoni.
Uliponipa mama wakati wewe hauna, hatena kama ukienda mama, jua ninakuthamini na moyoni mwangu nimekuweka mama, moyoni mwangu nimekuweka mama.
Kikundi cha Katisunga sokoni wakitoka Amani Kwaya. Amani Kwaya, Amani Kwaya.
Oh kipenzi, oh kipenzi, oh kipenzi, oh.
Amani Kwaya hao wanaingia.
Mpenzi, oh mpenzi, oh, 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 oh.
Tunaomba njia hapo. Hao ni Amani Kwaya. Pita huku, pita huku, pita huku.
Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua.
Njia ni huku. Pita huku Amani Kwaya.
Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua kwenye nyumba ya Mungu, nimekuja na maua mahali hapa, nimekuja na maua kwenye
Kikundi cha Katisunga sokoni. Wanazengo mkijiandaa. Wanaofuata ni kikundi cha Katisunga sokoni. Kikundi cha Katisunga sokoni.
maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu.
Wanazengo, wanazengo mkijiandaa.
Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya ni zawadi kwa ajili ya Yesu wangu.
Kikundi cha Katisunga, dada wa bibi harusi.
Maua haya ni surprise kwa ajili ya Yesu. Maua yangu mazuri, maua yangu ya nikagundua maua ni ishara ya upendo, waweza kumpa yeyote unayependa.
Hicho ni kikundi cha Katisunga toka sokoni.
Wengine hununua maua kuwapelekea nataka nimuoneshe kidogo vile ninavyompenda.
Wanazengo, wanazengo mkijiandaa.
Nataka angalau wajue vile ninavyompenda. Wow, wow, wow. Nampenda. Hey, hey. Kweli nampenda. Nimeleta maua sababu nakupenda Bwana, Bwana, Bwana Yesu.
Wanazengo, wanazengo karibuni. Wanazengo, wanazengo. Hicho ni kikundi cha Katisunga sokoni kinatoka kuwapa wapendwa wao zawadi. Karibuni wanazengo, karibu bibi wa bibi harusi hapa. Bibi wa bibi harusi karibu pamoja na bibi harusi. Hao ni wanazengo, wanazengo wanaingia. Wanazengo hao wanaingia hao. Twende. Hawajapoa, hawajapoa. Hao ni wanazengo. Wewe.
Sisi ni warithi wa
Mama Tausi, Mama Tausi ukijiandaa.
Sisi ni warithi wa
Huyo ni bibi jamani. Bibi anainuliwa juu.
Bibi anatunzwa. Karibu dada wa bibi harusi. Dada wa bibi harusi, karibu ukae hapo akutunze. Twende na muda jamani. Dada wa bibi harusi anatunzwa na watu wa Kachisunga. Anatunzwa na watu wa Kachisunga sokoni. Huyu ni dada wa bibi harusi. Karibuni, karibuni mnaomtunza dada. Karibu Wakachisunga mnaomtunza bibi harusi. Wakachisunga. Hawa ni Wakachisunga wanamtunza dada wa bibi hawa. Wanamtunza dada wa bibi harusi. Makofi na vigelegele wewe. Haleluya. Dada huyo. Zia mdogo wetu. Karibu mabibi wanataka wamtunze bibi harusi. Mabibi, mabibi. Karibu mabibi wanamtunza bibi harusi. Hawa ni mabibi zake. Mama Tausi popote pale ulipo. Ushindi kwaya mkijiandaa. Mama Tausi, Mama Tausi. Ushindi kwaya mkijiandaa. Jirani wa Mama Dele. Jirani wa Mama Dele ukijiandaa. Hawa ni mabibi wa bibi harusi.
Wachani muone utamu wa Yesu we.
Wanamtunza mjukuu wao kwamba bibi nenda, nenda bibi.
Onjeni utamu wa Yesu we.
Nenda ukaanze maisha bibi.
Mwenzenu nimeonja utamu wa Yesu we.
Vya kushona vya kujifunga hivi hapa bibi.
Usione nina raha, nimeonja utamu wa Yesu we.
Ushindi, ushindi kwaya.
Bali utamu wa Yesu we.
Mama Tausi sijakuona.
Nimeonja utamu we. Utamu we.
Karibuni ushindi kwaya.
Onja utamu we.
Ushindi kwaya, ushindi kwaya karibuni.
Tulinda ule upepo wa bahari ulikemea ikawa shwari.
Huku upita, huku pita. Hawa ni ushindi kwaya.
Ule upepo wa bahari ulikemea ikawa shwari.
Wanamtunza kijana mwenzao. Haleluya.
Upepo, upepo, upepo,
Jirani Mama Dele, Mama Tausi.
upepo, upepo, upepo.
Mama Tausi. Jirani Mama Dele karibu. Jirani Mama Dele.
Na ijulikane upo Mungu wa Eliya, tena na ijulikane upo. E Baba, na ijulikane upo Mungu wa Eliya, tena na ijulikane.
Hey, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, Mungu umenifanya ning'are, Yesu.
Majirani Kilimahewa. Karibu majirani Kilimahewa. Majirani Kilimahewa.
Eti nuru ya watu ukiingia kwangu ninang'ara.
Babu wa bibi harusi popote pale ulipo karibu. Babu wa bibi harusi karibu utoe zawadi.
Ndani ya hiyo nuru eti kuna uzima, ukiingia kwangu nina uzima. Uso wake Yesu aliye sura yake Mungu, nuru ya Injili, utukufu wake Kristo umeingia.
Hawa
Umenifanya ning'are, Yesu, umenifanya ning'are, Yesu, umenifanya ning'are, Yesu,
majirani wa Kilimahewa. Baba Mama Saida, Mama Saida.
umenifanya ning'are, Yesu, oh Yesu.
Mama Saida. Mama Saida popote pale ulipo Mama Bibi Hasani huyo. Huyo ni Bibi Hasani. CGM, CGM, CGM. Mama Skola, Mama Skola popote pale ulipo. Karibu Mama Skola CGM mkijiandaa. Karibu Mama Skola CGM mkijiandaa. Kwamba chai isiwe inapoa mama. Weka chai ya mumeo kwenye chupa. Hifadhi humo mama.
Kama mgambo hatua mbele, Yesu amenipa kutembea hatua mbele,
Bibi wa bibi harusi picha mbele, bibi wa bibi harusi.
hatua mbele, Mungu amenipa kutembea
Karibu CGM, karibu CGM. Karibu CGM.
mgambo,
CGM, CGM.
Yesu amenipa kutembea, moyo uko happy,
Ni makofi na vigelegele.
fandi
CGM, CGM, twende CGM. Twende CGM ingia.
ameweka ujasiri,
Dada wawili, dada wawili popote pale ulipo.
siogopi, weka twendi, yani hapa na dori dori,
Rosemary wa mamdogo bibi harusi. Rosemary mamdogo Hao ni dada wawili wanaingia.
Yalinitoka, mapenzi yalinitesa, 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 nikifuta kushoto hapa kulia ya moto, yani kama mtoto amefunika matoto, Oluwa hatua mbele.
Dada wawili hao wanatabasamu kwamba kashone dada, kashone mwanetu, kashone mdogo mtu. Rosemary, mamdogo bibi harusi Rosemary. Mama Dele, Mama Dele. Mama Dele popote pale ulipo, Mama Dele karibu. Shangazi ukijiandaa popote pale ulipo.
Vitu vikawa neno tulatosha.
Shangazi anamtunza bibi, Mama Dele anamtunza bibi. Karibu shangazi. Huyo ni Mama Dele anamtunza bibi yake, bibi harusi. Karibu shangazi. Anti yake huyo anaingia.
Tumeuona mkono wake Bwana.
Mama Juli. Mama Juli popote pale ulipo.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Mama mdogo wa bibi harusi Mama Juli.
Ni kweli we muweza. Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha.
Mama Juli, Mama Juli. Karibu Mabonge majirani wa Mama Debora. Mabonge majirani wa Mama Debora, Mabonge.
Israeli.
Karibu Mabonge majirani wa Mama Debora toka Ilembo. Karibu ni Mabonge. Hawa wanaingia ni Mabonge vimbao mbao. Karibuni matukunyema wa Yesu. Karibuni, karibuni.
Relax, relax, Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika.
Makofi na vigelegele. Jumuiya ya Mtakatifu Thomas.
Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika.
Hao ni majirani wa Mama Dele, wanamtunza bibi wa bibi harusi. Jumuiya ya Mtakatifu Thomas.
Relax, relax, we Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika.
Wanamtunza bibi wa bibi harusi. Haleluya.
Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika.
Bibi wa bibi harusi toka Society.
Kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika.
WWI toka Ilembo. WWI toka Ilembo EAGT.
Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika.
Kamati ya maandalizi mkijiandaa. WWI toka Ilembo. Kamati ya maandalizi mkijiandaa. Karibu WWI toka Ilembo.
Nani apinge alichosema Mungu?
WI toka Ilembo karibu. Kamati ya maandalizi mkijiandaa.
Tunakutakia safari njema, kwa heri, nenda salama. Walisema wazazi wa Rebeka zamani,
Hawa ni wamama toka Ilembo. Hawa ni wamama wa WWI. Wamama wenye nguvu, vizazi wa hodari.
kwa heri, nenda salama, nenda we, tunakutakia nenda safari njema, nenda salama, kwa heri, nenda, nenda salama, tunakutakia safari njema, ndugu yetu we, kwa heri, nenda, nenda salama. Rafiki yangu walisema wazazi wa Rebeka zamani, sisi haleluya, haleluya.
Karibu studio, twende one studio. Huyo ni rafiki wa bibi harusi wetu jamani. Mama Dele ukijiandaa, wajomba mkijiandaa, wajomba. Hiyo ni kamati ya maandalizi. Hiyo ni kamati, ni kamati. Wamechangamka wa moto. Wanataka wabebwe na Yesu. Mama Dele karibu, Mama Dele ukiongozana na kamati.
E Mungu, angalie kunena kwangu na uisikie sauti ya kilio changu.
Hao ni malikia wa nguvu. Mama Dele, Mama Dele. Karibuni wajomba wa bibi harusi, wajomba.
Moyo wangu umechoka sana Baba, kwa ajili ya wingi wa mateso yangu.
Wajomba wa bibi harusi, wajomba.
Nafsi yangu imegandamana na mavumbi, niokoe mikononi mwa midomo ya umbwa. Kwa nini nateswa sana kwa ajili yako Baba?
Karibu Mama Glory. Mama Glory kaka wa bibi harusi. Karibuni. Anayekuja sasa hivi ni mke wa mwinjilisti Mama Glory. Karibu na Mungu akubariki. Studio kamata, kamati ina neno. Mke wa mwinjilisti ukijiandaa, kamati wana neno. Karibu.
Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama kamati tuko hapa mbele zenu, mnatuona ni watu watatu tu. Tumeleta kitu kidogo kwa ajili ya bibi harusi kama mtoto wetu, tunaomba kipokee. Tunamtakia maisha mema. Na hii kama pesa kidogo ya kuanzia maisha, si ndivyo eh? Amina.
Makofi na vigelegele. Karibu mke wa wajomba, madada wa bibi harusi na makaka.
Alinena naye Musa hicho kiatu.
Karibuni.
Mungu alinena naye Musa hicho, mahali hapa ni patakatifu hicho.
Wajomba wa bibi harusi, wajomba, kaka na dada.
Mungu alinena naye Musa hicho kiatu.
Kamati ya chakula mkiwa tayari. Kamati ya chakula mkiwa tayari, kamati ya chakula. Andaeni mipango huko kamati ya chakula. Hao ni makaka wanaenda kumpa zawadi dada yao. Studio twende one studio.
Nakwambia badilika, hutaki kuona huduma ya mwenzako jamani ikisonga mbele.
Anasema mjukuu wangu weka chai humu. Chai haiweki kwenye sufuria tu. Chai inatunzwa humo kishaiva.
Ni Mungu amefanya, amefanya.
Mwekee baba, mwekee baba mjukuu wangu.
Ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ametenda. Ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu hivi nilivyo mimi,
Huyo ni bibi wa society. Anamwambia mjukuu wangu chai inawekwa humu.
yani mimi kupona,
Mwekee mmeo chai humo. Weka chai mama.
sio mimi. Ni Mungu amefanya, sio akili zangu wala ujanja wangu.
Asante, kamata studio. Kamata studio, kamata studio. Studio twende one studio. Bibi amechangamka mno, twende one studio. Mama karibu ukae mama. Bila wewe nisingeonekana katika uso huu wa dunia mama. Nakuja kwa magoti mama. Nimejaa sura ya huzuni iliyochanganyikana na furaha. Nipokee mama yangu. Sio kwamba nakulipa kwa malezi yako, bali naleta tu kama heshima mama. Unapojifunga kitenge hichi mama, unikumbuke mwana wako. Usiache kuniombea mama. Ninakuja nikilia mama yangu. Pokea mama, pokea. Najua hakitoshi kwa malezi ulionilea mama yangu. Mama, ninakwenda mwanao. Utanikumbuka kwa zawadi hii mama. Kila unapokiona kitenge hichi usiache kuniombea mama. Binti analia. Binti aamini kama sasa hivi ataenda kuishi na mume wake, sio na mama yake tena. Studio unaniangusha studio. Kavae mama yangu. Ni moja ya heshima tu. Bibi karibu bibi. Bibi karibu bibi. Bibi harusi anakwenda kumpata mama. Bila bibi huyu usingempata mama wewe. Bila malkia wa nguvu huyu usingempata mama yako. Mshukuru Mungu bibi bado yupo hai. Mshukuru Mungu kwa bibi huyu amekuletea mama. Mshukuru Mungu. Nina kichache napeleka kwa bibi yangu. Nina hichi kitenge bibi kipokee. Asante kwa kunizalia malkia wa nguvu. Asante kwa kuniletea kizazi hodari. Ninakushukuru bibi yangu. Kavae kitenge hii kama ishara ya upendo. Kila unapokivaa kitenge hichi usiache kuniombea bibi yangu. Begi smart jamani, begi linapendeza. Hata shangazi anapolipokea anakuwa na amani. Wewe kama namuona shangazi alivyojaa na furaha. Pokea mama, pokea shangazi. Pokea, pokea baba. Pokea mzinga wa begi huo. Huo ni mzinga wa begi.
Begi ni hatari.
Bibi harusi twende mama.
Begi limejaa mambo mbalimbali. Makofi na vigelegele wewe. Naona furaha ndani ya moyo wa shangazi. Shangazi, shangazi, shangazi. Kama nauona moyo wake umefunuliwa vile. Shangazi, shangazi, shangazi.
Singeweza kukuchukua bila ruhusa ya wazazi wako, bibi harusi wewe.
Shangazi wewe. Wewe shangazi wewe.
Ndiyo maana tulisafiri kwenda kuwaomba wazazi wako ili turuhusiwe.
Shangazi kapokea shangazi kwa moyo wote. Wewe shangazi wewe.
Zawadi mbalimbali tuliwapelekea, tunashukuru Mungu walizipokea.
Shangazi ni baba.
Tulipowaomba tukuchukue, kuna taratibu tuliambiwa tuzifuate, taratibu zote tulizifuata.
Tumefuata taratibu zote shangazi.
Hapo ndipo tuliporuhusiwa.
Pokea shangazi, pokea. Pokea kilo safi shangazi.
Tumepewa baraka zote, wewe uwe mke wa kijana wetu, bibi harusi wewe.
Pokea kwa moyo mkunjufu. Tumefuata taratibu zote shangazi.
Oh, tumepewa baraka zote, wewe uingie kwenye ukoo wetu, bibi harusi wewe.
Shangazi ni baba. Pokea, wakilisha familia. Wakilisha familia shangazi.
Tunamshukuru Jehova, tumeomba muda mrefu sana.
Ubarikiwe shangazi. Asante kwa kutupokea. Studio, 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 studio. Studio twende, studio twende. Wewe watu hawana mzana kuoa. Hiyo ni zawadi ya shemeji, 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 shemeji. Kweli wamekuja kukuchukua mama. Watu wanamaanisha bwana. Wakisema wanaoa, wanaoa kweli. Watu wanamwaga fedha. Shemeji, shemeji wewe, shemeji, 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 shemeji wewe, shemeji, shemeji wewe, shemeji. Watu wanamwaga pesa bwana. Watu wapo serious na kuoa. Watu hawafanyi mchezo kwenye kuoa. Bahasha zimejaa, bahasha zimenona. Shemeji, shemeji wewe. Hao wakija unaosongea ugali wa nguvu. Mashemeji wakija usiache kuwapikia. Wamemwaga hela za mboga hapo. Weka na ntole pembeni. Studio, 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 studio. Studio, studio. Shemeji anataka aweke kadi ya benki. Shemeji. Shemeji unataka kutuua shemeji. Makofi, MC anatuzwa jamani. MC anatuzwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, MC anatuzwa. Barikiwe, barikiwe. Barikiwe na Bwana. Bwana awazidishe. Haleluya, haleluya. Haleluya. Na upepo nimepewa. Amina.
Funika macho niahirishe ibada. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako. Sante kwa ajili ya kiongozi wetu Roho Mtakatifu ambaye Baba amewaongoza watumishi wako tangu mwanzo, na amewaongoza Baba ma MC wote, fundi mitambo na ratiba zote ambazo Bwana zilianza tangu mapema na hata sasa tunafika hitimisho Bwana. Maana yake nini? Kwamba Baba tuairishi baraka hizi kwa kuwa ndio kwanza zimeanza, na kwa sababu hiyo Baba zinaendelea, na mwisho wa yote ni tarehe 9. Kwa jina la Yesu, shetani ibilisi, joka la zamani uliyejaa wivu na fitina na kulani na kukusambaratisha juu ya tukio hili na hata linaloendelea, na juu Yesu Kristo, uchawi, uganga, udhihiri na unajimu, mamlaka zote za giza na zisambaratisha kwa mamlaka na kwa nguvu ya msalaba. Baba, baraka zako ambazo zimeanza ziendelee mikononi mwako, lakini malaika na makerubi waliokuwepo hapa waendelee kuwalinda na kuwatunza, na wale ambao Baba yamkini walikuwa wamjui Kristo, sasa Bwana narudisha sherehe hizi mikononi mwako na watu hawa wote mikononi mwako. Kila mmoja atakayetoka mahali hapa mlinde, piganie Bwana, kama ni chombo cha moto cha usafiri kakilinde ajali na balaa na mikosi na laana Na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Mungu awabariki sana.
Tamu nayasikia mkono wako imara unanishika, nikikuomba Baba huchelewi, nikikuita Baba huitika, nikuimbie unisikie, usikie sala yangu toka moyoni. And let me say it all. If it wasn't for your love and mercy, your love and mercy, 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 your mercy, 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 your Lord of mercy, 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 your mercy, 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 your Lord of mercy.